بسم الله الرحمن الرحيم. الرحمن علم القرآن، خلق الإنسان.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على سيدنا محمد وآله الطيبين الطاهرين. اللهم صل على محمد وآله. يقول الله سبحانه وتعالى: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الرحمن علم القرآن خلق الإنسان علمه البيان. الشمس والقمر بحسبان والنجم والشجر يسجدان. صدق الله العلي العظيم. Baada ya kwenda utla katika mwezi wa mfungo 6 na mfungo 7, kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, leo tutakutana tena kuendeleza darsa kama hii. Katika kipindi kilichopita tuliafikiwa kuikamilisha Suratul Mulk, Tabarakalladhi biyadihi mulku wa huwa ala kulli shay'in qadir. Na sasa twaanza Suratul Rahman, ambayo ni matumaini yetu insha Allahu Taala akitupa taufiki na uzima na kudumu kwa kipindi hiki mpaka mwezi wa Ramadhani, kama tutaweza kuikamilisha tuikamilishe. Suratul Rahman ina aya 78. Katika aya 78 kuna aya moja imekariri mara 31, nayo ni ile aya inayotuambia fabi ayyi ala rabbikuma tukadhiban. Hii imekariri mara 31. Sura hii yaamkuliwa Suratul Rahman. Sababu ya kuamkuliwa Suratul Rahman, kuna sababu lafdhi, kuna na sababu maanawi au madhumuni. Mara nyingi utapata matamshi yanaotundwa yakafanywa ni maina ya sura, huwa matamshi yale mara nyingi, sineni kila mara, matamshi yale huwa yametumika katika sura kama ile. Mathalan, unapoita Suratul Mulk, neno la mulk limetumika. Mungu alipotuambia tabarakalladhi biyadihi almulk. Unapoiita mathalan Suratul Isra, utapata lafdhi la Isra japokuwa halikutumika kwa sigha ya Isra, lakini mada ya Isra iko, kama Mwenyezi Mungu alipotuambia subhanalladhi asra, ingawa limekuja kwa wazni ya fi'l na ina likatukuliwa kwa masdar. Masdar ya asra ni Isra. Kwa hiyo hizi ni asbab lafdhia, yani ni maana lafdhi hili tunalolitumia kuiita hii sura limo ndani ya hii sura. Kuna na mara nyingine maina huwa yatukuzie madhmun. Mfano unapoitukua Suratu Tauhid, qul huwa Allahu ahad, kaitwa Suratu Tauhid.
Mbali na kwamba lafdhi ya tauhid iko ndani ya sura ile, sababu neno ahad, qul huwa Allahu ahad, ahad inaonesha tauhidi ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mbali na kwamba lafdhi hili limetumika na sura mzima ilikuwa madhumuni yake yazungumzia masala ya nini? Ya tauhidi ya Mwenyezi Mungu. Hivi ndivyo Suratul Rahman. Sura hii imeamkuliwa kwa neno la Ar-Rahman kwanza kwa sababu lafdhi, kwamba tamko la Rahman limo ndani ya sura, bali ndio tamko la kwanza. Mwenyezi Mungu alipotuambia Ar-Rahman allama al-Quran. Pili, unapoisoma madhumuni ya sura yote ya Ar-Rahman utapata yafupishwa na neno la Ar-Rahman, kwa sababu sura kama hii tukiigusia kwa ufupi na tutaona katika tafsiri, ukitaka kuifupisha yazungumzia nini? Yazungumza neema za Mwenyezi Mungu kwa mwanadamu na majini, neema zake sampuli mbalimbali. Na ndio ukaona mara kwa mara Mwenyezi Mungu baada ya kuzungumza neema zile anazoziita ala, al-ala ni ni'am, ndio maana ya ala. Mara kwa mara akawaambia fabi ayi alai rabbikuma tukadhiban, yani baada ya kuwaonesha wanadamu na majini neema za Mwenyezi Mungu, ala za Mwenyezi Mungu, rahma za Mwenyezi Mungu, mara kwa mara Mwenyezi Mungu akawa awahutubu, awaambia ni kwa neema gani? Fabi ayi alai rabbikuma, ni kwa neema gani za Mola wenu nyinyi. Lekuma ina muthanna, inakusudiwa yani al-insu wal jin. Fabi ayi alai rabbikuma tukadhiban, mwataka kukanusha neema gani? Na kila mkizunguka mumetetiwa na neema za nani? Za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na zipoa zake na rehema zake. Kwa hivyo sura mzima iko katika siyaq ya kutuonesha rahma, neema, zipoa za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo intabaqa al-ismu ala al-musamma, kama wanavyosema, ina la sura limeoana sawa sawa na madhmun ambayo yazungumziwa katika sura kama hii. Kwa hivyo sura hii yaitwa Suratul Rahman. Sababu ya kuamkuliwa Suratul Rahman imeeleza ni sababu mbili. Moja ni lafdhi lenyewe limo ndani ya sura Ar-Rahman, na pili madhumuni ya sura yazungumzia masala ya rahma. Sura hii ni sura Makia, ni katika sura zinamkuliwa ni sura za Maka, kama ambao ni maarufu sura za Qur'ani zagawanywa, kuna suwar Makia, kuna na suwar Madania. Kwa hivyo Suratul Rahman ni Makia. Nini kinachozungumzwa ndani? Nimewaambia kwa ufupi ni rehma za Mwenyezi Mungu. Siyaki ya kijumla, madhumuni ya kijumla ni rehma na neema za Mwenyezi Mungu. Lakini pia twaweza kuigawanya sura, pamoja na kwamba mada ni moya, zote zazungumza neema, lakini neema zenyewe zimepangwa kwa zipimo. Ukizitukua aya za kwanza kutoka Ar-Rahmanu allama al-Qur'ana khalaqal insana allamahu al-bayan mpaka kwenda kundi hili la kwanza, twaweza kupata ni aya zazungumza neema kubwa kubwa, neema ambazo ni kubwa. Ikiwa neema ya kwanza ni taalimul Qur'an, wa yuallimuhumul kitaba wal hikma. Neema katika neema ya daraja ya kwanza hizi, taalimi al-Qur'an. Neema ya pili katika kundi la kwanza, neema kubwa zinazozungumzwa ni khalqul insan, asli al-khalq, asli ya kuumbwa mwanadamu akapatishwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ni katika neema min akbari ni'am. Katika neema kubwa inayozungumzwa pia katika chawanyo cha kwanza ni taalimul bayan.
Tutaizungumza kwa urefu nini maana ya ta'limul bayan, ambayo ni katika neema isiyokuwa na mfano. Kwa kiasi Imam Ali alayhi salam amesikilia kiwango cha kunena mwanadamu lau sihini neematul bayan, basi hana tofauti na mnyama. Angekuwa tu ni sura, mwenyewe anavyozungumza tutakuja kuipitia hadithi, ni suratun mumathila lilinsan, lakini haqiqatuhu ni bahima, ni mnyama. Lakini kwa neematul bayan, hii anatuambia Mwenyezi Mungu allamahul bayan, imemtoa mwanadamu kwenye kiwango cha uhayawani ikamweta katika kiwango cha ubinadamu. Hizi ni katika neema kubwa kubwa ambazo ziko katika kundi la kwanza, ukiongeza masala ya jua na mwezi zinavyotembea kwa hisabu, shamsu wal qamaru bihusban wan najmu washajaru yasjudan. Hizi ni katika kundi la kwanza. Kisha katika neema zingine ambao sura hii imezungumzia, imekuya kutuzungumzia katika chawanyo cha pili, neema ya kuumbwa mwanadamu na majini na asli ya kuumbwa kwao na kumetumika zitu gani mpaka kuumbwa. Mwenyezi Mungu alipotuambia khalaqal insana min salsalin kalfakhar wa khalaqal janna min marijin min nar fabi ayyi ala'i rabbikuma tukadhiban. Hizi tunaweza kuziweka ni katika kundi la pili. Tatu, Suratul Rahman baada ya kutaya neema kubwa kubwa na neema zinazohusiana na kuumbwa wanadamu na majini, imetunda, sababu lengo la kukueleza neema ni kukurudisha kwa Mungu, si mujarrad wa Mungu kupenda kuisifu. Ni wewe uzione zile neema ambazo neema ukiziona zitakupa msukumo wa shukur, shukrul mun'im, ili umshukuru aliyokuneemesha. Fi natija zitakupeka katika kuamini Mungu na kumwabudu na kutekeleza awamiri zake na kuepuka makatazo yake. Kwa hivyo tatu ikaja ikaingiza aya. Aya ninazokusudia hapa ni alama ambazo katika Suratul Mulk pia tumezisoma na dalili zinaothibitisha utendakazi wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kuwekwa kwake. Kisha ikahatimisha Suratul Rahman katika siyaki ya kutaya neema, kwa sababu neema zote hizi neema za duniani, kutoka allama al-Qur'ana khalaqa al-insana allamahu al-bayan khalaqa al-insana min salsal wa khalaqa al-janna min marijin min nar rabbul mashriqaini wa rabbul maghribaini maraja al-bahraini, zote hizo ni zitu ziko duniani. Ikatoka kwenye kiwango cha ulimwengu ikaja ikatukamilishia kwamba neema hizi zingawa kubwa hazitimu wala haziwi na kima ikiwa hazikuungana na neema za akhira, sababu neema za kihakika ni neema za peponi, wa ila hakuna maana yoyote ya kuishi katika neema ikiwa neema zile hazitokuja kuungamanishwa na neema za akhira na zitamalizikia hapa hapa ulimwenguni. Kaja ikagusia neema za akhira kwa upana sana, raha zake, starehe zake, mito iliyoko, kisha ikagusa na kidogo mambo ya motoni. Kitamali kama tutakavyokupitia, Mwenyezi Mungu alipoingia katika masala ya moto ameyapita mbio katika Suratul Rahman, kwa sababu madhumuni ya sura hii si kueleza hasira za Mwenyezi Mungu wala adhabu za Mwenyezi Mungu. Madhumuni ya sura hii ni rahma, kama ilivyoanza na kalimatu Ar-Rahman. Suratul Rahman ni miongoni mwa sura zilizobahatika katika zile sura zilizopendekezwa sana na kuwataka Waislamu wazisome sana. Qur'ani yote ni sawa, yote ni maneno ya Mwenyezi Mungu, kama vile mitume wote mitume wa Mwenyezi Mungu, lakini Mwenyezi Mungu mwenyewe ametuambia wafadhalna ba'dahum ala ba'd, sio? Au tilka rusulu fadhalna. Mitume pia wamewekwa kwa nini?
Kwa ziwango, ingawa wote ni mitume wa Mungu, wote watoka kwa Mungu, lakini kuna ulul azmi, kuna nani, na Qur'ani yote ni ya Mwenyezi Mungu. Na wakati tukinena sura hii ina ubora fulani, haimaanishi kwamba twaiangusha kima sura nyingine, lakini zapishana na zina khususiyat. Kama vile Yasin imeitwa qalbul Qur'an, na kila sura imepewa sifa yake. Suratul Rahman, Bwana Mtume sallallahu alayhi wa sallam asema yaitwa arusul Qur'an, likulli shay'in arus wa arusul Qur'ani Suratul Rahman. Arus, arus katika lugha ya Kiarabu huamkuliwa mume na mke wanaooana, si la mwanamume peke yake wala si la mwanamke peke yake. Japo kwa sisi katika Kiswahili tuna tofauti, tuna bwana harusi, tuna nana harusi ama bibi harusi. Lakini Kiarabu neno arus hutumika kwa mwanamume na kwa mwanamke ambao uko katika kuoa. Na toba unapotajiwa arus, sawa sawa awe mwanamume au awe mwanamke, sura inayokusimamia mbele ya mato ni urembo na mapambo na kitisho. Siku ile manake bwana harusi hutoka bikulli jamalihi, kwa kadri awezavyo atahakikisha ule urembo wake wote, na bibi harusi naye akatoka bikulli jamaliha wa zinatiha wa haibatiha, wakadhihirisha. Suratul Rahman katika Qur'ani imepoa sura ya urembo. Wanafasihi wa Kiarabu, taban urembo tunaokusudia hapa hatutazengea urembo wa nguo, kwa sababu likulli shay'in jamaluhu, kila kitu kina uzuri wake. Ukiambiwa gari nzuri halimaanishi lina rangi za midomo wala poda wala limefukizwa udi, lina sampuli yake ya uzuri. Ukiambiwa nguo ni mzuri, ukiambiwa mwanamke ni mzuri, ukiambiwa mwanamume ni mzuri, kila kitu kina tabia ya jamali yake. Sasa Qur'an tunazungumza ni alfadh, ni matamshi. Ni kitu gani kilichoifanya Suratul Rahman ikawa ni arusul Qur'an? Watuambia ni hii aya. Hii aya imezokariri mara 31, ambao leo baadhi ya wapinzani wa Kiislamu wametaka kutumia moya katika kuikosoa Qur'ani ni hii tikrar. Sababu wao kwa kusoma kwenye vitabu za balagha wameambiwa katika mambo ambayo huharibu ufasaha na utamu wa maneno ni kukariri neno lilo kwa lilo. Kwa hiyo ukaketi hapo kanena mara ya kwanza lilo lilo, kanena mara ya pili, mara ya tatu, mtanichoka kila mmoja tena. Soweza kutoka ataishughulisha na mambo mengine, aweza kutoka atashikandia ende zake. Sababu na kuchokesha maneno ni hayo hayo tu, ni hayo hayo, hakuna mengine. Kwa hivyo wasema katika mambo ambayo yufsidu alfasaha ni kuthratu at-tikrar, ni kukariri sana. Kwa hivyo Qur'ani haina ufasaha, hao wanena, kwa sababu hala soma Suratul Rahman utapata kila baada ya hatua fabi ayi alai rabbikuma tukadhiban, kila baada ya hatua fabi ayi alai rabbikuma tukadhiban. Hii imekuwa kuharibu, lakini wao imewatoka kwamba sio kila tikrari huharibu fasaha, bali wataalamu wa lugha wanena aya hii ilivyokariri kwenye Suratul Rahman. Siwezi kukwambia, ni sharti uishike uisome uone ile an-naghma al-muziqiyya kama anavyosema Said Qutbi, ule mtiriziko wa kimziki unaoshuka nao kila ukimaliza aya inavyoingia ile fabi ayi ala rabbikuma tukadhiban. Kwa mtu ambaye ana dhauqa arabi aweza kuipokea ile naghma, atakuja kuiona pambo kubwa la sura hii ni kukariri ile aya fabi ayi ala rabbikuma tukadhiban, badala ya kwamba aya ile wanavodai imetia aibu. La, aya ile ndio imeifanya Suratul Rahman ikawa arusul Quran, ndio ikawa ni sura yenye ufasaha zaidi, yenye urembo zaidi katika Quran.
Hizi ni katika fadhila za Suratu Ar-Rahman. Tukisoma baadhi ya hadithi ni nyingi zimezosisitiza watu wasome sura kama hii. Tusome hadithi ya kwanza ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, amepokewa akinena, man qaraa surata Ar-Rahman rahimallahu dha'fa wa adda shukra wa an'ama Allahu alayhi. Mtu mwenye kushikilia kuisoma Suratu Ar-Rahman, Mtume atuambia ana vitu vitatu atazipata. Kitu cha kwanza, Mwenyezi Mungu atamhurumia udhaifu wake. Kila mwanadamu ana weakness zake, ana udhaifu wake. Sote ni mafukara, sote twahitaji kukamilishwa, tuna naqs. Kwa hivyo ndia moya ya kupata kurahamiwa na Mwenyezi Mungu ili atukamilishe naqsi zetu, atuzibe udhaifu wetu, ni kudumu kuisoma Suratu Ar-Rahman, ya kupa pato hili la Mwenyezi Mungu kukurahamu udhaifu wako. Pili, hakuna anayeweza kutekeleza shukrani za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kweli wako watu waweza kutendea wema ukawalipa kwa ndia nyingine ama ndia nyingine, lakini neema za Mwenyezi Mungu leo tutazilipa vipi sisi? Licha kuswali mara 5 kwa siku, licha kufunga mwaka kwa mwezi mmoja, licha kwenda haji kwa mara moja katika umri wetu wote, licha ibada zote tunazozifanya, lau tutaguria misikitini, tusilale usiku wala mtana, tuwe humwabudu tu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, haitoshi. Hata 1%, 1% kulipa neema za Mwenyezi Mungu hatuwezi kulipa. Wa in ta'uddu ni'matallahi la tuhsuha. Simandi ya al-Imamu Zainul Abidin alayhi salam amwambia Mtume, amwambia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, afabilisani hadha alkadi, yani kwa ulimi huu kipande cha nyama hiki, mimi ndio nitaka kusimama kumwambia Mwenyezi Mungu nimetekeleza shukurani zako. Filhali mfano wa anaomshukuru Mwenyezi Mungu na kudai watekeleza shukurani zake ni mfano wa mtu amezopoa pesa. Tujalie katika wakupendao amekuneemesha, ametunda milioni 1 amekupa, huna ndururu mfukoni. Wewe kwa kutaka kutekeleza shukurani ukatunda 100,000 katika zile milioni 1 alokupa, ukamregeshea ukamwambia bwana shukrani bwana, hiki na mimi nimekupa na kushukuru kwa zile milioni 1 zako. Au ukaenda ukamnunulia kitu, ima ukampa cash ama ukaenda ukamnunulia kitu, ukamnunulia simu au zawadi katika zawadi azipendao, kwa zile pesa zake alokupa, ukamwambia bwana shukran, mimi nimekuletea shukrani zako. Ndio mfano wetu sisi wakati tunapotumia ulimi ambao wake yeye Mwenyezi Mungu alouumba, wakati tunapoitumia sauti ambao ni yeye Mwenyezi Mungu sasa hivi atuambia khalaqal insana allamahul bayan. Tutakuja kuieleza katika bayan. Moja ni hii uzungumzi, ukaweza kubaini mambo. Kwa hivyo mpaka kile chombo unachokitumia wakati unamshukuru pia yafaa umshukuru, kwa kupa wewe nafasi ya kuweza kumshukuru. Sasa Bwana Mtume sallallahu alaihi wa sallam atuambia ukishikilia kuisoma Suratul Rahman ni katika ndia moja Mwenyezi Mungu atakusaidia, hata kukuziba udhaifu wako, bali kukufanya uweze kutekeleza shukurani za Mwenyezi Mungu kwa neema hizi alotupa. Atuambia man qaraa surata arrahmani rahimallahu dha'fa wa adda shukra, ametekeleza shukurani, japokuwa hata hiyo Suratul Rahmani si yako, ni yake yeye Mwenyezi Mungu. Wa an'ama Allahu alayhi. Taban, la in shakartum la azidannakum. Katika sunna za maisha ni kila kukiwa na shukurani ndio kila neema zazidi, na kila kukiwa na kufrani, yani kukanusha neema, ndivyo zinavyopotea.
Sasa Mwenyezi Mungu atuambia atatuziba udhaifu wetu tukisoma Suratul Rahman, atufanyishe tuweze kutekeleza shukrani, natija qahria. Matokeo ni nini? Ni neema zitazidi. Ndio akamaliza wa an'ama Allahu alayhi, na neema zitaendelea kudumu na kuweko kwake. Hizo ni katika hadithi zinazozungumza fadhila za kusoma Suratul Rahman. Al-Imamu Sadiq, hadithi ya kwanza ni ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Al-Imamu Sadiq atuhusia, atuambia la tad'u qira'ata surati Rahman wal qiyam biha, musiwate kuisoma Suratul Rahman na kudumu nayo. Taban qiyamu biha, hapo usisimame na kusimama nayo, yani usinene basi tayangata nisimame nayo, la, alqiyamu biha ni adawamu alaiha, sio msome siku moja tu, la, mdumu nayo, iwe ni sura haitoki midomoni. La tada'u qira'ata surati arrahmani walqiyami biha au walqiyama biha. Kwa nini? Fa innaha la taqrubu quluba almunafiqin, kwa sababu Suratul Rahman haikurubii nyoyo za wanafiki, haikurubii nyoyo za wanafiki. Maana yake kudumu kuisoma Suratul Rahman ni katika ndia moya ya kukimbia unafiki, ambayo ni sifa mbovu. Wayati biha rabbuha, isitoshe Suratul Rahman Mungu ataieta siku ya Kiyama fi surati adamiyin fi ahsani sura. Tumeambiwa Suratul Rahman ni arusul Quran. Kwa hivyo siku ya Kiyama Mwenyezi Mungu ataileta Suratul Rahman ikiwa na mwili kama mwili wa mwanadamu kwa sura mzuri sana, wa atyabi rihin, na harufu mzuri, hatta yaqifa min Allahi mawqifan la yakunu ahadun aqraba ila Allahi minha. Itakapokuya sampuli hiyo Suratul Rahman siku ya Kiyama, al-Imamu Sadiq atuambia itakuwa karibu na Mungu kwa kiasi hakuna yoyote atakayekuwa na nafasi ya ukaribu wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kama Suratul Rahman. Fayaqulu laha, kisha Mwenyezi Mungu ataikhutubu Suratul Rahman katika uwanda wa mahshar, aiambie manilladhi kana yaqumu bika fil hayati dunya wa yudminu qira'atak, ni nani umma umesimamishwa mbee, ni nani katika hawa alikuwa akidumu kukusoma wewe? Yaulizwa Suratul Rahman. Fayaqul, imjibu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, imwambie ya Rabbi fulanun wa fulanun wa fulanun wa fulan, wale ambao walikuwa hawaniati, yudminu idmani, hata ule mtu ambaye ana uraibu wa kitu hawezi kuukosa huambiwa mudmin katika lugha ya Kiarabu, utasikia idman, idmanun ala almukhaddirat, mtu amekuwa hawezi kukosa mukhaddirat. Mudminun ala tadkhin, hawezi kukosa sigara. Kwa hivyo ule ambaye ana idman, yani imekuwa ni kama uraibu kwake kuisoma Suratu Rahman, itaje ni fulani na fulani na fulani. Kwa kadiri ya Suratu Rahman kumwambia Mwenyezi Mungu kutaja majina ya wale wanaomsoma, kwa kadiri ya kutaja automatic hadithi yatuambia al-Imamu Sadiq, fatabiyadhu wujuhuhum, pale pale nyuso zao zitaanza kumemetuka kutoa mwangaza za wale wanaoisoma. Fayaqulu lahum, Mwenyezi Mungu awazungukie awaambie, sio nendani peponi. Angaliani fadhila vile zilivyokubwa sana, sio udkhulul janna ambao ndio kila mtu alitakalo, kila mmoja akiambiwa hilo utosha. La, zaidi ya hapo Mwenyezi Mungu anambia ishfa'u, sio nendani peponi, tukueni na muwatakao kwenda nao peponi. Ishfa'u, nimewapa na haki kwanza nyinyi mwa peponi na muwepoa na haki ya nini? Ya shafaa, ya kuwashufaia wengine. Ishfa'u fi man ahbabtum, watakieni shufaa, waombeeni wale muwapendao. Fayashfa'una, Wawaombee shafaa, hata la yabqa lahum ghaya wala ahad yashfa'una la, mpaka wamalize hamu yao. Fayaqulu lahum udkhulu aljannata waskunu fiha haythu shi'tum, iwaambie ingieni peponi na mketi katika pepo pale mtakapo. Hiyo ni hadithi ya al-Imam Sadiq. Taban, mara nyingi nimezungumza mimi mwanzo kila tukianza kufasiri sura kwamba tunapozisikia fadhila kama hizi ni fadhila kubwa, si fadhila za matezo. Inaomaanisha kwamba isiwe ni kusoma tu, isivuke taya mbili kama hadithi ya Mtume nyingine anavyotuambia kuna watu ya wasoma Qur'ani na Qur'ani huwalani katika hali wao waisoma. Akaulizwa ya Rasulullah, akamwambia kwa sababu Qur'ani haivuki mipaka ya taya zao mbili, yani iko hapa mdomoni, haiendi kwenye bongo wala haingii kwenye ziungo. Afala yatadabbaruna alqur'ana am ala qulubin aqfaluha. Kwa hivyo ukisoma Suratul Rahman, waisoma Suratul Rahman ukiziona neema za Mwenyezi Mungu. Ukiona mara kwa mara Mwenyezi Mungu akwambia fabi ayi alai rabbikuma tukadhiban, neema hizi kwa nini wewe uko mbali na Mwenyezi Mungu? Kwa hiyo ukisoma Suratul Rahman kwa mtazamo huu itakuweka karibu na neema. Ikikuweka karibu na neema utamkumbuka Mun'im alokuneemesha. Ukimkumbuka Mun'im utatekeleza, utastahiki haya yaliyotajwa na al-Imamu Sadiq alayhi salam. Hadithi ya mwisho ya al-Imamu Sadiq tumalize. Nimechukua baadhi, nimewambia hadithi ni nyingi, atakaoweza kuzirudia katika vitabu za tafsiri. Al-Imamu Sadiq anena man qaraa surat ar-Rahman, mwenye kuisoma Suratul Rahman ni uzuri anene maneno haya. Nimewambia katika Suratul Rahman kuna hii aya imekariri mara 31, fabi ayi alai rabbikuma tukadhiban. Kila ukisoma aya hii kuna maneno al-Imam Sadiq atufundisha kabla huyaenda mbele unene maneno haya, na hizi ziko sana kwenye Qur'ani. Kama mathala leo wengine wanena kusoma At-Tini, ukisikilia ile alaysa Allahu bi ahkamil hakimin, inna bala wa ana ala dhalika minashahidin. Yani ile ni aya yauliza, kwani hakuwa Mwenyezi Mungu ndio hakimu zaidi ya wenye kuhukumu? Mwambia bala, kwa nini? Yani nakiri, nakubali hivyo. Wa ana ala dhalika minashahidin, na mimi kwa hilo ni katika wenye kushuhudia kwamba Mwenyezi Mungu ni ahkamul hakimin. Wengine utaona hunena baada ya kusoma qul huwallahu ahad Allahu samad lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad, wanena kadhalika Allahu rabbi. Hivyo ilivyoelezwa na qul huwallah ndio Mola wangu alivyo, yani ni ahad, ni samad, lam yalid wa lam yulad wa lam yakun lahu kufuwan ahad. Ziko aya nyingi. Kwa hivyo al-Imamu Sadiq akatuambia mkinena fabi ayi alai rabbikuma tukadhiban, nena la shay'a min alaika rabbi akdhib, la shay'a min alaika rabbi akdhib, hakuna neema yoyote katika neema zako Mola wangu mimi nakanusha. Sasa Mwenyezi Mungu atuuliza ni neema gani za Mola wenu mwazikanusha? Wamwambia la, hakuna neema hata moja katika neema zako ambazo mimi nazikanusha. Narudia, la shay'a min alaika rabbi akdhib. Fa in qara'aha, aendelea Imam Sadiq, ikiwa utaisoma Suratul Rahman na kila ukiipitia fabi ayi alai rabbikuma tukadhiban, utaielewa maana yake ili ya kuonesha neema, na utajibu maneno haya uthibitishe kwamba wewe hukanushi neema, si kwa ulimi na kwa zitendo. Basi al-Imam Sadiq akwambia fa in qara'aha laylan, akiisoma usiku, ilipopambauka asubuhi ajali yake ikawa imesikilia akafa, thumma mata, mata shahidan. Na mtu ataisoma Suratul Rahman akiamka asubuhi afe, basi atakufa ni kama mtu amekufa katika jihad, amekufa shahid. Wa in qara'aha naharan, na akiisoma mtana, thumma mata au famata, mata shahidan.
Yani sawa sawa ikiwa uliisoma usiku au uliisoma mtana, ukipambaukiwa ajali ikakoma, utakufa shahidi. Hizi ni katika baadhi ya sifa ya sura hii. Kwa hivyo ikimaanisha kitu, yamaanisha hii sura ni mzito. Kwanza kwa ina lake alivyoamkua Mtume ni arusul Qur'an, na hizi fadhila ziliyoko, nafikiri itakuwa ni taguo, na hii ndio tumenena sisi tunataka kuzifuata zile sura ambazo zimesisitizwa sana kusoma, tuielewe katika hizi darasa kwa namna Mwenyezi Mungu atakao kutupa taufiki. Ukubwa wa hii sura ni nini kinachozungumzwa ndani, ili wakati tunapokwenda kuisoma tuwe twaelewa tunachokisoma, hata kama ni kwa kadiri ya akili zetu na tofauti ya elimu tulizonazo, lakini akali shay tutakuwa twajua ni nini kinachozungumzwa ndani yake. Bismillahir Rahmanir Rahim. Ar-Rahman allama al-Qur'ana khalaqa al-insana allamahu al-bayan. Mwenyezi Mungu ana maina mingi, ana na sifa nyingi. Walillahi al-asmaul husna, tele maina ya Mwenyezi Mungu. Lakini sura hii imetagua ina la Ar-Rahman. Baadhi ya mufassirin wamenena sababu ya kutaguliwa jina hili, kwa nini isianze Allahu allama al-Qur'ana khalaqa al-insana allama al-bayan, au al-Qahharu au al-Jabbaru au ar-Rahimu? Kwa nini katika maina yote ya Mungu kataguliwa Ar-Rahman? Baadhi ya mufassirina wamenena kwa sababu kipande hiki cha kwanza cha Suratul Rahman kilikuwa chajibu aya ya 60 katika Suratul Furqan. Kirudi katika Suratul Furqan aya ya 60. Yasemaje aya ya 60 katika Suratul Furqan? Wa idha qila lahum usjudu lirrahman qalu wama arrahman anasjudu lima ta'muruna wazadahum nufura. Waweza kuirudia katika Suratul Furqan aya ya 60. Yamaanisha nini aya hii? Mwenyezi Mungu azungumza na Makuraish kwamba Makuraishi, wa idha qila lahum, pindi wanapoambiwa usjudu lirrahman, msujudieni Rahman, bali kiulizana qalu, walikinena wama rahman, nani wa Rahman? Kwa nini? Kwa sababu ukisoma katika tarikhi ya jahilia walikuwa wajua kwamba Mungu huitwa Allah. Wala in sa'altahum man khalaqa as-samawati wal arda la yaqulunna Allah. Kwa hivyo neno la Allah lilikuwa si pia kwa Makureish, kwa mkuli wa Mungu ina la Allah, lakini kwamba Mwenyezi Mungu huwa mkuli wa Ar-Rahman hawakuzoea wao. Ndio ile sura nyingine tunasema qul ud'u Allaha au ud'u Ar-Rahmana ayyamma tad'u falahu al-asmaul husna. Sababu wao walikuwa wamezoea ina hilo hilo moya, wakisikia ina la pili la tatu, haya mapia sisi hatuyayui mambo haya. Sasa walipoambiwa usjudu lirrahman, wao walikitaka waambiwe usjudu lillah. Walipoambiwa usjudu lirrahman wakanena wama rahman. Mbona hizi ni kaseti mpya sasa? Ndio wakamaliza anasjudu lima ta'muruna wazadahum nufura, yani mbona watupeka majongo wewe? Sasa wasema ikawajibu arrahmani nani? Si wameuliza marrahman, waambiwa wa idha qila lahum usjudu lirrahman qalu wama arrahman arrahmanu huwa alladhi khalaqa huwa alladhi allama alqur'ana khalaqa alinsana allamahu albayan. Kwa hivyo sura aya hizi kwa rai ya hawa mufassirin zimeshuka kuwajibu hawa Makureshi suala yao waliouliza ni nani huyo Rahman, wakaambiwa Ar-Rahman ndio huyo huyo Allah ambaye ameiteremsha hii Qur'ani inayosoma, ambaye amemuumba mwanadamu, ambaye allamahu albayan. Hapo itabidi tutie ta'wili ya huwa, Kwa mujibu wa tafsiri hii, neno Ar-Rahman huwa alladhi allama al-Qur'ana khalaqa al-insana allamahu al-bayan. Hii ni rai na si rai mbaya, lakini neno la Ar-Rahman lilivyotaguliwa hapa lina maana mbali zaidi ya hapo. Kama nilivyotangulia kunena, lina msuko na lishishiene na madhumuni ya sura. Si masala tu limetupwa kujibu aya iliyoko katika Suratul Furqan, bali Ar-Rahman yote sura ni tandu za rehma za Mwenyezi Mungu na neema za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na kutaguliwa sifa hii, maneno sitaki kuyarudia kwa urefu, nimeyazungumza kwa upana sana katika Suratul Fatiha. Niuliza suala hili pia katika Bismillah, ambao ndio aya muhimu kwa Waislamu. Baada ya lafdhil jalala, utakuta Mwenyezi Mungu katika sifa zote ametagua sifa ya rahma. Bismillahir Rahmani Arrahim. Haikuya Bismillahil Karimil Mannan mathalan, au Bismillahil Jabbaril Qahhar, au Bismillahil Wadudil Latif. Utakuta sifa iliyotaguliwa pale ni sifa ya rahma, ikasukwa kwa misuko miwili, yote ni moya, Arrahmani Arrahim, zote asli yake ni nini? Ni rahma. Niliuliza kwa urefu katika Suratul Fatiha, kwa nini itaguliwe sura hii, sifa hii? Kwa sababu katika sifa za Mungu zote ukitoa ina lake lafdhul jalala Allah iweke kando, maina yote yalobaki, hakuna sifa yenye upana kama sifa ya rahma. Nyingi katika sifa zile zaweza kuwa zarudi ndani ya rahma, na ndio utakuta hata watu wema na watukufu walikuwa sifa hii ndio waitumia mara kwa mara. Allahumma inni as'aluka birahmatika allati wasi'at kulla shay. Iangalia Imam Ali anavoisuka sifa ya rahma. Amwambia ya Rasulullah katika dua Kumail, amwambia Mwenyezi Mungu, ya Allah, Allahumma inni as'aluka, hakumwambia bilutfika, hakumwambia biqudratika, itakuja qudra. Maana wengine pengine wameweza kutegesha mashikio kwamba ziko sifa mbele zimetajwa, lakini ziangalie kila sifa imehadidiwa. Sitaki kuingia kwenye kufasiri dua Kumail. Kila sifa imehadidiwa. Wa biqudratika allati qaharta, inda alqahar, wewe ni qadir. Wa bikadha inda kadha, utaziona zile sifa zimetaja, lakini ilipokuja rahma imwambia wasi'at kulla shay, birahmatika allati wasi'at kulla shay, fa anta rahmanun indama takunu qadiran, wa anta rahmanun indama takunu jabiran, wa anta rahmanun indama takunu kariman. Kila Mungu unapokuwa muweza ni Rahman, Mungu unapokuwa Jabbar ni Rahman, Mungu unapokuwa ni alim ni Rahman. Zote sifa za rudi za mizwa na matumbo ya nani? Ya Ar-Rahman. Ndivyo Imam Ali akamwambia wa birahmatika allati wasi'at kulla shay, imekundukia kila kitu. Kwa hivyo tunaweza kustantij katika ibara ya Amirul Mu'minin kwamba sifatu rahma hiya awsa'u sifatin min sifatillah, kwamba sifa ya rahma ndiyo sifa pana zaidi katika sifa za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo ndivyo ikataguliwa baada ya lafdhil jalala bismillahi arrahmanir rahim, na ndipo Mwenyezi Mungu akaitagua hapa kuianzia sura kama hii. Na ndipo pia maneno haya nimeyazungumza katika Suratul Fatiha na katika baadhi ya minasaba ya harusi nimewahi kuzungumza, na mwaweza kuyarudia katika Tafsirul Kashif ya Sheikh Muhammad Jawad Mughniya. Baadhi ya maulama wa Kiislamu wamedai kwamba Uislamu wote wafupishwa na Rahman, Uislamu wote.
Wakati alipokuwa ajadiliana na Mkristo mmoja katika wanazuoni, ule kasisi akamwambia, rudia katika tafsiri Suratul Fatiha ya Al-Kashif ya Sheikh Muhammad Jawad Mughniya, ule mwana mkasisi akamwambia ule mwanachuoni wa Kiislamu, akamwambia Ukristo wafupishwa na neno moja tu, Kristo wote. Akamwambia ni neno gani? Akamwambia al-mahabba. So wenyewe wakamwambia ni mapenzi, ndio kitu kikubwa alokuja kukilingania Nabii Isa. Nyinyi waweza kunipa katika Uislamu wafupishwa na neno gani? Katika jawabu anukuu Sheikh Muhammad Jawad Mughniya amwambia ni arrahma. Maneno haya ayazungumza Sheikh Muhammad Jawad Mughniya katika kuifasiri Bismillahi arrahmani arrahim. Kwa hivyo kutaguliwa ina hili mwanzo wa sura hii ni kwamba kwanza ni sifa pana ya Mwenyezi Mungu, pili yanaozungumzwa ndani ya sura hii yote yana alaka na neema na rehma na ukarimu wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ar-Rahman. Sitokwenda zaidi ya hapo kwa sababu nimewahi kufasiri vitu kama hizi. Nini rahma? Tuarudie suratul Fatiha, ataipata kwa urefu. Allama al-Qur'ana khalaqa al-insana allamahu al-bayan. Neema tatu hizi zimekuja baada ya Ar-Rahman. La ajabu katika neema hizi tatu hazikupangwa mpangilio wa kikawaida. Ukizitamali kikawaida wenyewe kuambia al-arshu thumma naqshu, sio? Kwanza ni kiti kisha ndio utie nakshi. Huwezi kupiga rangi kabla hujajenga kuta. Kwa jamaa usukuma kipeo tu mahala kwenye hewa ukamwambia bwana vipi wewe mbona kupiga rangi yako? Akamwambia kuna nyumba itajengwa hapa, mimi utangulia kupiga rangi. Ndio maana yake. An-naqshu al-arshu thumma an-naqshu. Yani mwanzo tengeza kiti kisha keti ufanye nini? Utie nakshi. Huwezi kuonekana wewe usukuma patasi hakuna kiti. Sasa ilikuwa baadhi ya ulama yanena ianze Ar-Rahmanu khalaqal insana allamahu albayan allamahu alquran. Mpangilio wasema walikuwa wataka uwe hivyo. Kwanza alikitaka Mwenyezi Mungu anena amemuumba mwanadamu, baada ya kumuumba akampa neema ya bayani, yani ya kuzungumza. Baada ya kumpa neema ya kuzungumza akamletea nini? Qur'ani, kamuongoza. Sivyo inavyokwenda mpangilio wa kikawaida. Lakini iangalie maneno Ar-Rahman allama al-Quran, imemfundisha nani Quran? Hayaumbwa, baadaye ndo ataumbwa kulingana na utaratibu. Ar-Rahman allama al-Quran, kisha ikaja nini? Khalaqal insan, akamuumba mwanadamu, allamahu al-bayan. Kwa nini? Kwa maana mambo ni magumu, sitaki kuingia sana. Wanasema taratub tabii ni kweli inavyozungumzwa, ili kitaka iwe hivyo, lakini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika Suratul Rahman hako kwenye msuko wa kueleza kipi cha kwanza na kipi cha pili. Uko kwenye msuko wa kuzieleza neema, na katika kuzieleza kwake neema ataka kuanda na kubwa ashuke na toto. Sasa katika neema hizo tatu wewe waiona kubwa zaidi ni ipi? Ya kuumbwa mwanadamu, ya kupoa bayan, ama ya kuwetwa Qur'an? Mufassirina wadai kwamba akbaru neema katika ulimwengu mzima hakuna kama neematul Qur'an. Lau si Qur'ani, mengine yote hayana maana yoyote, lau si Qur'an. Na ndio Mwenyezi Mungu akaianda mwanzo, akimaliza tu Ar-Rahman akanena allamal Qur'an, kisha khalaqal insan. Allama al-Qur'an kwa wanafunzi zaidi, ingawa kwa wengine watakuwa magumu, mtanisamehe nitanganye. Allama ni katika fi'li zinazotaka mafauli mbili.
Mwenyezi Mungu atuambia ameifundisha Qur'ani kumfundisha nani? Unaposema nimemfundisha hisabu, umemfundisha hisabu nani? Utasema nimemfundisha fulani hisabu. Umekutaja vitu viwili. Allama alquran wanena maf'ul wa pili au wa kwanza, kwa namna utakavyokuzipanga utanena allama al-insana alqur'ana au allama alqur'ana al-insan. Ni nani? Kulingana na msuko wa aya tunavyotembea mbele, ni binadamu na majini, kwa sababu Qur'ani imeetwa ni mwongozo sio mwanadamu peke yake. Na ndio qul uhiya ilayya annahu istama'a nafarun min aljin, walisikia nini? Qur'an. Faqalu inna sami'na Qur'anan ajaba, sisi tumesikia Qur'ani ya ajabu ambayo yaongozea watu kuwapeka katika nini? Katika rushdi, na sisi tukaamua kuifuata. Kwa hivyo Qur'ani yawahusu majini kama inavyowahusu wanadamu. Kwa hivyo hapa anapokusudiwa allama alquran, yani allama alinsa waljinna alquran, mwanadamu na majini wamefundishwa Qur'an, na hii ndio neema kubwa katika ulimwengu, hakuna kabla yake wala baada yake neema ifananao naye. Taban, katika kuyafahamu baadhi ya mambo hutegemea na ufahamu wako wa kile kitu. Leo kijana mtoto ukamtukulia shilingi za kung'arang'ara, pata shilingi mpya, nenda benki kule uzipate mpya zile hung'ara, kule shilingi kama 10 20 umwekee, kisha na upande wa pili nitafutie noti chafu chafu zile zimechoka, huku shilingi 10, huku mwekee 100, noti ya 100 imechakaa. Kisha umwambie ule kijana atague na ni kipi ni bora kwake na ni kipi kina thamani. Bila shaka atatagua zile shilingi 10 za kung'ara ng'ara. Kwa nini? Kwa sababu uwezo wa akili yake haujaweza kufikia kufahamu kima cha shilingi 100. Yeye kwa uwezo wa kukua kwake anaweza kuona ni ile ming'aro, yeye ndio kila kitu kwake. Kwa hivyo sisi tunaweza kuona ajabu kwamba kwa nini Qur'ani iwe ndio neema kubwa kuliko neema zingine. Inaweza kuwa istifsarati hizi za tupita, lakini ni kwamba je, sisi tumeifahamu Qur'ani na tumefahamu uzito wa Qur'ani katika maisha ya mwanadamu, na tumefahamu mabadiliko yaliyoletwa katika tarikh na kitabu hiki? Tumefahamu ustaarabu mkubwa uliobuniwa na utamaduni na maendeleo ya kielimu na jazo utakacho kwa muda wa karni 14 kwa kazi ya kitabu hiki. Kwa kadri utakavyokuielewa Qur'an na athari ya kitabu hiki katika maisha ya mwanadamu na katika historia ya kitabu hiki kuanzia kiteremshwe mpaka leo, kwa kadri ndivyo twaweza kuketi kuzipanga neema tukanena ipi ni ya kwanza na ipi ni ya pili na ipi ni ya tatu. Lakini haya yataka kile kiwango, kama nilivyotoa mfano wa akili inavyoweza kupanga zile zitu kulingana na ziwango zake. Qur'ani tukitaka kuizungumza ni mambo marefu sana, ni mambo marefu sana. Na al-Allama au wenyewe wamuita al-Failasof Al-Sheikh Muhammad Jawad Amuli au Ayatullahi Amuli. Kuwapa faida kidogo, Sheikh Amuli ni katika wanafunzi wa mezopasi wa al-Imam al-Khomeini rahmatullahi ta'ala alayhi. Katika ile cream taka kuzungumza, kama Imam Khomeini alikuwa na wanafunzi kwa mamia, lakini katika ile cream yake, katika watu ambao walikuwa katika tabaka ya juu wanaohesabiwa na ambao Wategemewa ulimwengu wa leo. Mmoja ni Sheikh Muhammad Jawad Amuli, Shahid Mutahhari, Sheikh Muhammad Taqi Misbah al-Yazdi. Wakati ilipoporomoka Ittihad Sovieti, Soviet Union, Russia ilipovundika, Imam Khomeini ana barua, kama mumewahi kusikia, aliandika akampelekea Gorbachev. Wakati huo ndio alikuwa rais, kabla hajaja huyu aliondoka juzi Putin sijui, wakati huo alikuwa rais ni Gorbachev. Ana barua alimpelekea Gorbachev. Ni muhimu isome hii barua, fikiri iko katika baadhi ya kutubu zinazoeleza maisha ya Imam Khomeini. Katika barua hii amwambia Gorbachev, mumeujaribu ukomunisti na matunda yake ni hayo, umeporomoka. Na kabla ya ukomunisti mulijaribu umagharibi, sababu ukomunisti haukubali umagharibi. Wameleta suluhisho la ukomunisti kupambana na rasmalia. Sasa na kuomba ujaribu na Uislamu. Madhumuni ya barua taban si maneno ya kuambiwa namna hii, ni maneno ya kielimu, yana na ithbat na ampa. Na kama mko tayari kutaka kujaribu nidhamu ya Kiislamu na system ya Kiislamu na muone matokeo yake, kinyume na hivyo, mimi nitakuletea mtu ambaye ataipanga Russia upya na awaoneshe itaongozwa vipi, naye ni Sheikh Muhammad Jawad Amuli. Ambaye nitakuletea mwanafunzi wangu. Yani tu nimetaka kueleza hichi kisa mumuelewe Sheikh Muhammad Jawad Amuli ni nani. Sheikh Muhammad Jawad Amuli ana zitabu ametunga, Al-Aqlu fi al-Quran, Al-Ilmu fi al-Quran, hizi nao mkuli wa tafsiri maudhui siku hizi. Kisha ana kitabu akiita Al-Quranu fi al-Quran. Hapa ndipo nitakapokufika. Al-Quranu fi al-Quran. Qur'ani yenyewe yazungumzwa vipi katika Qur'an? Qur'ani yenyewe ina uzito gani katika maisha ya mwanadamu? Qur'ani yenyewe ni nini? Watu waweze kuifahamu. Kwa hivyo lau wataka kuja kuyafungua ni mada hii peke yake yataka mazungumzo kuieleza neema ya Mwenyezi Mungu kutuletea sisi Qur'an. Ar-Rahman allama al-Qur'ana khalaqa al-insana allamahu al-bayan. Haya sitoendelea zaidi ya hapo, wakati umenifungiza. Tajaribu lakini kwa ufupi katika darsa itakayokuja kuigusia Qur'ani neema yake, mwanadamu kuumbwa neema yake, na albayan neema yake. Hizi tatu ili tuweze kuzitambua na kuziheshimu, kwa sababu ukiitambua hii ni neema, ndipo pale unapoiheshimu na kuitumia namna atakavyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Walhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.